Naam, ebana, mambo yamezidi kuwa mambo kati ya ndugu zetu wawili. Hapa ninamzungumzia Harmonize pamoja na Kajala. Maneno yalikuwa ni mengi sana mitandaoni yakitembea yakihusu wawili hivi na vile, wamerudiana, mara wameachana, mara huyu mwingine anasema kwamba Kajala ako na mtu wake tajiri na vitu vingine kama hivyo. Yaani kila mtu alikuwa anazungumza kile kitu ambacho yeye anaona ni sahihi kukizungumza kwa time hii hapo. Lakini kubwa kuliko siku ya leo wameshangaza wanafiki na wambea wote baada ya kuonekana wakiwa katika moment fulani, moment ambayo watu wengi sana walikuwa wamewish kuiona kati ya wao wawili, licha ya kutokea ukimya wa muda mrefu sana na watu kuonekana kama hawana ukaribu kihivyo na vitu vingine kede kede. Nisisonge mbele sana kabla sijakukumbusha muda wetu wa Fety Media kwenda katika button iliyoandikwa subscribe. Nenda moja kwa moja pale ka subscribe, vile vile usogee mbele kidogo pia pale kwenye ku turn on notification. Mambo ni moto, mambo ni mengi sana ndugu zanguni. Kwa hiyo hakikisha tunazidi kuwa sambamba na sisi kwa ajili ya kuendelea kuzipata habari kede kede, habari moto moto, habari kubwa kuliko kutoka huku kwetu. Kwa ndugu yangu ambaye it's your first time, pia na wewe fanya hivyo hivyo ili kuhakikisha upitwi na chochote ama lolote ambalo tunakuwa tunaliachia huku Fety Media. Mji umechangamka sana na tunajitahidi kukuletea kila siku vitu vizuri, vitu vipya, ili mradi usipate kukeleka, kuboleka na vitu vingine ambavyo mtu ambao unaweza ukavifeel kutoka kwetu. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na hii issue ya ndugu yetu Harmonize pamoja na Kajala. Wameonekana kuwa ni watu ambao wana upendo wa kweli. Baada ya maneno, baada ya vimbwenga vya hapa na pale, baada ya fununu mbalimbali, lakini siku ya leo official day kwa siku ya binti Amala, mtoto wa Marioo pamoja na ndugu yetu Paula Kajala, imekuja kuwa ni siku ya heri kwao. Baada ya muda mrefu, naweza kusema miaka imepita, lakini mwisho wa siku anakuambia apangacho Mungu bwana au anachokifikiria Mungu au anavyo Mungu ni tofauti na binadamu tunavyokuwa tunatizama. So siku ikawa siku, celebration ikawa big celebration. Tumeona a lot of famous there walikuwepo, kina Nandy, Billnass, mtoto wao pia Naya Bill naye alikuwepo, Aunty Ezekiel, kina Wolper, wasanii kibao na watu mashuhuri kibao walikuwa wameattend katika shughuli hiyo kwa ajili ya kumpongeza au kuungana na familia ya bibi na bwana Marioo wakisherehekea kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu mtoto wao apate kuzaliwa katika ulimwengu huu ambao tupo. Umeona, lakini licha ya ugeni kuwa ni mwingi, watu mashuhuri wengi, lakini kubwa kuliko ni baada ya ndugu yetu Harmonize appearance, the way alivyokuwa ameattend pale pamoja na mtoto wake mwenyewe. Basi mambo akazidi kuwa mambo, waandishi tukaenda kumsogelea pale kwa ajili ya kutaka kujua chochote kitu na nini, lakini mwisho wa siku jambo likawa jambo bwana, kipindi ambacho ndugu yetu Harmonize ananyuka anaenda kufanya masuala fulani ya kutunzana au kutoa neno lolote zuri kwa ajili ya mtoto ambaye ana celebrate birthday yake ya mwaka mmoja tarehe 3 ya mwezi huu wa 5, binti Amala. Pale pale bwana DJ akafanya mambo na mwisho wa siku tumeona bibie Kajala naye akasogea kati, nyimbo akaanza kuimba Just for Feelings na vitu vingine kede kede. Ifahamike tu kwamba wawili hao sasa wako official kwamba ni wapenzi, yani wamerudiana kwa mara ya tatu kama sio ya pili toka kuvunjika kuachana, kuvunjika kuachana. Na siku zote pia mapenzi au upendo wa kweli lazima upitie misukosuko, kupima pia imani, kupima je huyu mtu I really love au ndo masuala ya kusogezana tu ili mradi tupate kufika somewhere. So kutokana na majanga mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo wamekumbana navyo kama familia vilikuwa vigumu sana, na watu wengi walikuwa wakimtizamia sana, je Paula wa Kajala atalipokeje swala hili? Lakini pia ameonekana kuwa ni mtu mwenye furaha siku hiyo maalum kwa ajili ya binti yake, lakini pia ameonekana mtu mwenye furaha kumwona mama yake kipenzi naye akiwa anafurahia na mwenza wake. Ukiangalia baba yake pia pale alikuwa amekuja na mama yake wa kambo na wadogo zake. Kwa ni family fulani ambayo everybody yuko happy na mtu wake. P-Funk Majani alikuwa yuko na mke wake pale mwingine, lakini Ni vivyo hivyo ambaye ni baba wa Kajala, mama Kajala ambaye ndo Kajala mwenyewe, I mean mama wa Paula ambaye ndo Kajala mwenyewe pia alikuwepo na mpenzi wake ndugu yetu Harmonize. So nikasema nope, hii news siwezi nikaacha ipite pite tu kama inavyopita huko, nitahakikisha nawasogezea wadau wetu wa Fety Media ili na wenyewe wawe miongoni mwa watu ambao wamehabarika mapema kabisa kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Licha ya kwamba dada yetu wa taifa, as you know, many of you mnamfahamu bana, Mange Kimambi alikuwa ashaposti toka mwezi wa 10 kwamba hawa washarudiana. I mean mwezi wa 10 mwaka jana kwamba walikuwa tayari washarudiana, lakini kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kama bibie Kajala kutaka ku hide something kwamba kwa ajili ya kukinga uhusiano wake ukawa mzuri zaidi na mtoto wake, kwa akaona is better than kufanya mambo yakawa siri, kwa sababu sitaki nimuumize binti yangu, sababu yeye ndo alikuwa amepitia maswaibu kama haya ambayo alikutana nayo kutoka kwa Harmonize. Lakini mwisho wa siku akwambia ya zamani yashapita, nakwambia yajayo yanafurahisha, so let's focus ahead kwa ajili ya mambo mengine ya kuendelea kujenga uchumi wa taifa letu, and we have to expect more things kutoka kwa ndugu yetu Harmonize pamoja na Marioo. As you know, hapo tunaweza tukawapa heshima yao fulani out of news kwamba ni baba mkwe sasa hivi Harmonize wa Marioo. Umeona eh? Kwa hiyo let's tutegemee vitu vingi kutoka kwao. As you know, all of them boys wanafanya music. Kwa hiyo tunaweza tukaona collab na vitu vingine moto moto kutoka kwao. Vivyo kwa Kajala pia naye ni mwigizaji, lakini pia tumeona kipindi kama amestop kwenye masuala ya sanaa, lakini still jina lake liko pale pale. Ukitaja Kajala watu okay, yani kuna kazi zake fulani fulani ambazo alizifanya huko, kama Devil Kingdom pale ndugu yetu Steven Kanumba naye alicheza vizuri sana mule ndani na movie zingine nyingi ambazo kwa ameifanya. So heshima kwao wote wawili, anakuambia age just a number, kwamba katika mapenzi they don't have to look wamepishana miaka mingapi. When you talk about that, Harmonize ni kijana tu ambaye ukimfananisha na Kajala pia ni mtu mzima, lakini licha ya utu uzima wao huo wameonekana kuwa na upendo wa kweli. Lakini pia kuna watu wametoa comment, pengine gari ambayo imenunuliwa hiyo special kwa ajili ya Kajala ndio imemfanya pia awe na moyo wa ku look back where walikotoka, na akaamua decide kwamba okay, ngoja nifanye hivi kwa sababu pia ni maslahi ya kwangu mimi binafsi, either ni furaha au ndo kimaslahi zaidi. So we never know, let's tuone kitakacho happen huko, but all in all we have to play for them, wapate kuwa na maisha mazuri katika mahusiano yao, katika familia yao ambayo wameianzisha. Umeona, kwa sababu pia kuna wabongo ambao wengi walikuwa wamekasirishwa, tunaona kina Juma Lokole, kina nani walikuwa hawapendi kabisa kurudiana kwa ndugu yetu Harmonize pamoja na Kajala, but the end of the time now imekuwa wazi, kila mtu ameona shughuli ya Amara imemfanya kukutanishwa kwa babu Amara wa kambo na bibi Amara, which is very nice. Kwa hiyo wazungu wanakwambia very nice, yani ni nzuri sana. By the way, nikushukuru sana kwa ndugu yangu ambaye ulikuwa na mimi toka mwanzo mpaka sasa hii hapa ninakwenda kusign out. Nikumbushe kusubscribe, ku turn on notification to make sure that you not kupitwa na chochote, kwamba kaa hapo hapo, vitu vizuri vitakujia. Thanks so much for your time. Bye bye.